Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho
Mke Lukamba.
mke mkubwa wa Lukamba ameweza kukiongea kwenye party ambayo alikuwa anaifanya. Nadhani juzi hapa tuweza kuwaletea Lukamba alikuwa anahesabu pesa nyingi sana, alafu pale chini akaandika kwamba mchagulieni bi mkubwa location.
Alikuwa anazipiga piga.
Ya, inavyoonekana ni kwamba zile pesa zote anataka kwenda kumfungulia bonge la mradi
Yeah. Mpenzi wake, mke wake, mke ambao ni Shumimi.
mke wake mkubwa. Unajua Lukamba na wake wawili, anaenjoy na wake wawili, ambaye mke mdogo ni Sese, mke mkubwa anaitwa Shumimi.
Wake wawili. Shumimi, lakini tena kuna mchepuko nje ambaye shazaa naye. Yule ambaye ana mtoto kabla, yani alikuwa kwenye ndoa ya, na yani anavyoelezea kwamba aliulizwa alikuwa ni nani yule Zamradi, ndogo ni Zamradi ya yule alimuuliza kwa nini yule na yule kati ya Shumimi yule mtoto nani mkubwa, akasema mtoto wa Shumimi yule mtoto wa nje, akasema yule mtoto wa ndani ambao ni wa Shumimi ni mkubwa, kwa sababu itokea tu tafani fulani hivi nikasema kwamba labda nikapata faraja nje nikajikuta tena nabebesha mimba nje, lakini sio kwamba nilikuwa na malengo ya kuzaa nje tena, ilitokea tu yani kwamba anasema kwa sababu mwanamke ananivuruga sana kichwani nini, nikabidi nitoke nje kidogo.
Kabla ya ndoa. Alikuwa kwenye ndoa? Zamaradi Mkatema. Kwa ilikuwa ni kama vile wanakula burudani. Na hivi kumbe hiyo inatokeaga?
Natokea afu kumbe anajikuta anabebesha mimba.
Kwaona ukigombana hata na mke wako ndani, unaenda kutafuta kamchepuko kengine unakula burudani.
Ka kingine unakula burudani nini, afu unajikuta mimba. Sasa ndio vitu kama ilivyomtokea kwa Lukamba.
Kwa ndio hivyo ilivyotokea.
Kwa hiyo ana watoto wawili, afu na mimba moja ya mke mdogo.
Okay. Na mimba moja ambaye ya mke mdogo. Unaona kwamba mke mkubwa ana mtoto, mchepuko ana mtoto, na huyu mke mdogo ana mimba.
Mdogo ana mimba.
Kwa hiyo sasa tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa na mtafaruku fulani kati ya siku za nyuma kati ya mke mkubwa na mke mdogo, au sio?
Ya siku za nyuma hivi. Mdogo. Ya
Walikuwa waelewani elewani hivi, ambako mke mkubwa alionekana kumchamba kweli kweli kwa kutumia akaunti yake Instagram mpaka mke mdogo akakasirika akampeleka kituoni mahakamani kwenda kumshtaki nini na vitu kama vile.
kweli.
Hayo yakapita. Sasa hivi naona wako fresh kwa sababu mke mdogo yani hawajapatana wenyewe kama wanawake, lakini ameisha yale maugomvi ugomvi.
Yanaonekana magomvi hayapo sasa hivi.
Ya, sasa mke mdogo yeye alifunguliwa biashara yake, akasema kwamba amepewa milioni 19 na Lukamba. Sasa huyu pia mke mkubwa na yeye alikuwa Lukamba anahesabu hesabu pale pesa na nini, so akasema mchagulieni pia location, mke mkubwa nikamnunulie.
Nifungulie biashara.
Sasa leo bwana, imeweza kutokea hii story bwana, kwamba mke mkubwa hapa naona walikuwa kwenye party wanakula burudani, si unajua tena party labda rafiki yao labda nani, so alikuwa ameenda yeye pamoja na Lukamba.
Ya. Kweli. Kweli.
Sasa akapewa mic azungumze.
Ya.
Alipozungumza yeye, si unajua tena watu wengi tunafahamu kwamba kuna kamtafaruku kati yake pamoja na mke mdogo.
Na mke mdogo. Kweli.
Kwa hiyo ikabidi azungumze, asema jamani, mnalazimisha kuwa Mswahili, lakini mimi sitaki bwana kuwa Mswahili, lakini nawaambieni kwamba tui la nazi ni moja tu, mengine yote.
Mimi sio Mswahili. Moja tu ni maji.
Tumsikilize hapa mke wa Lukamba.
Jamani, mimi sio Mswahili, wanalazimisha ni Mswahili. Sina la kuongea zaidi ya kusema tui ni moja tu. Tui la kwanza ndio tui, mengine yote maji.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza, anasema kabisa mwenyewe kwamba tui la maji, tui la nazi, mengine yote.
Ni moja. Tui la nazi ni moja tu. Ni maji.
Ana maana gani hapo kwa uchambuzi wa haraka haraka?
Yaani anamaanisha kwamba mwanamke wa kwanza ndio mwanamke anayefaa, ndio wa kwanza aliyeonwa kwamba huyu ndio bora kuliko yule wa pili. Yaani kama vile Dongo alikuwa na, mimi nilivyoelewa kama alikuwa anampiga dongo kwamba mke mdogo, kwamba mwanamke wa kwanza, mwanamke wa kwanza ndio mwanamke.
Alikuwa anapiga dongo mke mdogo kwamba mimi ndo niliye bora,
Yaani wale wengine watakuwa tu ni basi, ni basi, kwa sababu kama ni maini kwa Lukamba shaga ya malizamo yeye mke wa kwanza, kwa yeye ndo bora kuliko wale wengine wanaofuata, wale ni maji.
wengine wote makapi makapi tu.
Akatolea mfano wa tui la nazi ni moja.
Au sometimes pia anaweza kuwa anamzungumzia hata Lukamba kwamba upendo ukishampenda mke wa kwanza, au wengine ni kulashia, ni kutamani tu
Kwamba Lakini Mondi anasema kwamba ukiwa mwanamke wa pili, maana yule wa pili unampenda zaidi kuliko yule wa kwanza.
zaidi wa kwanza.
Sasa hapo nashinda.
Anasema kama unampenda mwanamke wako wa kwanza huwezi ukawa wa pili.
Kweli. Kwa hapo najikuta tumevurugwa sasa. Tui la nazi na huyu hapo ukiwa mke wa pili unampenda zaidi, inakuwa ni changamoto, wanakuwa wametuvuruga. Hatuelewi kabisa.
Imevuruga sana, ilikuwa imevuruga sana. Sasa Juma Lokole bwana akapata hii taarifa bwana.
Baada ya kupata hii taarifa naona akaja akaiposti hapa. Naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, ni nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba afadhali ya yeye, kwani wifi yake mpya na Diamond Platnumz si anavaa maparachuti tu. Huyu ana maana gani huyu? Wacha kwanza tuwasomee kitu ambacho Juma Lokole hapa akaweza kukiandika. Yeye ameandika kwamba mwali wangu kaukano, anasema kwamba mwali wangu kaukano Uswahili na yeye. Wakati huyu mdada unajua anachamba kweli.
Anachamba sana lakini kapewa maiki.
Anasema kwamba da leo yeye mwali wangu leo kakana Uswahili kweli. Akasema kwamba kaenda klabu kavaa kama mwanamieleka anayepima uzito kwanza kabla ya mapambano. Unajua alivyokuwa amevaa kama mwanamieleka.
Okay. Kama mwanamieleka.
Akasema kwamba mama unaniangusha, vaa vijunga jamani. Sasa wewe unavaa kama muuza mboga za majani jamani, kweli tena upo klabu. Akasema kwamba mumeo mwenyewe ni Mnyamwezi. Dada unaachwa, kwamba unaachwa ubebwi tena. Yaani kwamba kwa jinsi ambavyo ulikuwa umevaa
Kwa jinsi ulivyokuwa umevaa. Mume wako kapendeza, afu mwanamke unajua unaniaibishaga wewe, unaenda tunaenda club na uko umevaa ovyo ovyo sini, wewe mkaa leo nyumbani bana, mimi wago nikiendaga naona kwa mara ya pili huendi.
abebwi tena. Atenda na sisi.
Utabaki nyumbani.
Anasema kwamba umepaka wanja gani sasa huo? Yaani umeniferisha jamani. Alafu unaukana Uswahili kweli? Wewe mwenzetu bwana wa Yombo tu. Kwamba wewe ni mwenzetu bwana wa Yombo tu.
Wayombo.
Kwa hiyo sijivunga simu mishamia Masaki. Wewe ni ya Yombo Buza.
Wayombo. Kwa maana yake hapo alikuwa anamwambia Shumimi.
Alikuwa anamwambia Shumimi. Naona hapa Shumimi akaja akamwambia kwamba Lukamba umeniponza huku na nguo zako. Inavyoonekana design alikuwa ni Lukamba.
Ndo alimwambia vaa hiyo hiyo ili akaibike.
So anamwambia kwamba Lukamba umeniponza huku na nguo zako. Alafu Juma Lokole siku nyingine ukichambwa naomba unitagi please.
Ukinichamba.
Ukinichamba naomba unitagi please.
Ili nipata kidogo hata followers kadhaa kadhaa nini okote okote nini. Unajua mjini hapa. Kwa sababu akishamtag watu wataenda kumwangalia, kuna watu watapenda, watafollow pale, watafanyeje nini vitu kama vile. Kwa
Lakini pia alikuwa anamaanisha kwamba ukinichamba unitagi ili aone.
hiyo watu wanijue.
Ili aone yeye.
Okay, ili aone ya okay sure. Kabisa.
Ili aone yeye sio.
Aone kwamba Juma Lokole amechamba huku bana. Kweli.
Naona hapa Juma Lokole akaja akacheka alafu akasema sawa usijali. Huyu hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kushangaza Lukamba ni mrembo kushinda bibi zake. How comes? Huyu ni Mkenya anasema kwamba kushangaza au cha kushangaza.
Cha ya Lukamba ni mzuri kuliko wake zake. Kuliko mabibi zake, mabibi wake, mabibi mama.
Hiyo ni hatari sana. Huyu mwingine akasema kwamba afadhali yeye bwana. Kwani wifi yako mpya kwa Diamond Platnumz anavaa maparachuti. Mme ana kwamba mme kwamba na nauma shosti na wewe olewa. Huyu jamaa sijui anamaanisha nini. Kwa sababu kwamba hiyo pua sasa, yani kama shemeji rotimi
Nini poa ya nani?
ya nani ya mdada Shumimi.
Ya mdada Shumimi. Da.
Unasema kwamba pua ya live na pua ya picha mbona haviendani?
Jamani, watu wachunguze yani, unakaa unaanza kuangalia hadi picha, una zoom video unaangalia hii pua imekaaje nini? Mambo ni mazito.
Wanasema kwamba pua ya live na ya picha haviendani.
Ni vitu vile tofauti.
Sasa kwamba mimi nilijua kondakta wa magari ya Mbagala rangi tatu.
Jamani. Watu wana mambo.
Anasema kwamba kama wewe ndio tui, mbona Lukamba kafuata maji sasa? Maskini we, tui lako limechacha.
Kwa hiyo Lukamba ameamua kufuata maji, ameacha tui. Tui.
Kwamba kama wewe ndio tui la kwanza, basi Lukamba naona kayapenda maji.
Mbona Lukamba kapenda maji?
Tui limechacha.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.